Mungu na Ibrahim alimwambia, kizazi chako kitaenda Misri utumwani zaidi ya miaka 400, kitatoka nitakipeleka katika nchi ya nini? Ya ahadi nzuri yenye asali na maziwa. Naona Waisraeli. Finito, si ukasema ndivyo inavyotakiwa hiyo. Tunaelewa sisi? Lakini pamoja na Mungu kusema hayo, na Ibrahim baba yetu wa imani kuwa rafiki sana wa Yesu, wa Mungu. Ilipofika ule wakati, shetani aliwang'ang'ania wale watu, aling'ang'ania hatima yao kwamba wasiende nchi ya ahadi, aling'ang'ania kwamba wasiende kumwabudu Mungu katika roho ya kweli, mpaka mapigo yakapita 9 na 10 ndipo akaachilia. Wewe na mimi siku ya leo, nyakati hizi, tunazo hatima njema ambazo Mungu ameziweka wazi, wala hajazificha. Lakini zipo kanuni katika ulimwengu wa roho. Tusipozijua hizo kanuni tutahangaika sana. Tusipojua njia za shetani anazotutega nazo tutahangaika sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno linasema, ijueni hiyo kweli na kweli itawaweka huru. Kweli ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maarifa yake yote tutakapolijua na kulitumia litatuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, leo tuko darasani. Leo tuko darasani. Sikiliza kwa makini. Ukombozi wako umefika. Lile lilokuwa gumu limefika mwisho. Haleluya. Sifa ya kwanza ya damu, damu ni uhai. Andika sifa ya kwanza, damu ni uhai. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya kwanza ya damu, naomba kila mtu aandike. Sifa ya kwanza ya damu, damu ina uhai. Akiwa ni kuku, akiwa ni ng'ombe, akiwa ni mbuzi, akiwa ni mwanadamu, kila kiumbe kilicho hai, uhai wake uko ndani ya nini? Ya damu. Hiyo ni sifa. Sifa ya nini? Ya damu. Tunaenda kusoma pale kuthibitisha neno hilo, kitabu ya Gharika. Anasema, kamwe msile nyama ambayo bado ina damu ya uhai wake, kwa maana damu ni uhai. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Nuhu, kamwe msile nyama ambayo bado ina damu ya uhai wake, kwa maana damu ni uhai. Katazo la kwanza, mwanadamu uliyeokoka, amri ya kutokula damu Mungu ameitoa kwamba usile damu ya mnyama, kwa sababu hiyo damu ina uhai wa yule mnyama. Usile kuku na damu yake, kwa sababu utakuwa unakula uhai wa kuku, unakula uhai wa mbuzi, unakula uhai wa ng'ombe, na wewe hukuumbiwa hivyo, na ni laana, kwa sababu nguvu ya damu iko ndani ya ule uhai wa ule mnyama, na ina maana fulani kiroho utakapokuwa unakunywa damu za wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa ninajua kuna makabila na utamaduni wa kutengeneza chakula cha damu. Ni mwiko, ni uharibifu, na lazima utakuta kwamba kuna mashambulizi fulani yanaendelea ndani ya watu kwa sababu ya zile damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie jirani yako, usile damu ya mnyama wala kuku, maana ndani yake umo uhai wa huyo mnyama. Utashangaa mara unakuwa mbuzi mbuzi fulani, huelewi, kumbe umekunywa damu na uhai wa nani?
Wa mbuzi.
Usile. Kwa nini? Kwenye damu kuna uhai. Lakini anaendelea kusema, hakika damu ya uhai wenu nitaidai, nitaidai kutoka kila mnyama, kutoka kwa kila mwanadamu, pia nitaidai kwa ajili ya uhai wa mtu na mwenzake. Yeyote amwagaye damu ya mwanadamu, damu yake itamwagwa na mwanadamu. Kwamba yoyote atakayeua atauawa. Kwa nini? Kwa sababu umemwaga uhai wa mwanadamu. Mungu anasema ataudai huo uhai mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida hii inawezekana tukasema hapa, jamani, mambo ya kuua tena, mimi nimeokoka sijaua. Unajua vizazi vingapi nyuma yako waliua watu wasio na hatia, walifanya makafara, walimwaga damu juu ya makaburi, walitambika kwa damu, na Mungu anasema damu ya mwanadamu iliyomwagika nitaidai. Kwa nini?
Umepoteza uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siku ya leo tutajua ndani ya damu ya Yesu ule uhai ulikuja kwa namna gani ili kutuwezesha kulipia uhai huu uliopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Kwa maana kwa damu ya Yesu umo uhai ulio bora unaoweza ukalipa madeni ya uhai wa wanyama wote na watu wote ambao waliuawa na ambao damu zao zinadai kisasi kinyume chetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hakuna maombi ya zigizaga hapa. Unajua kwamba kuna mtu alikufa, kuna damu ilimwaga, kuna matambiko yalifanywa, kuna watu mpaka sasa wao umeokoka, wenzio kule nyumbani wanachinja mbuzi, wanaenda makaburini, wanatoa makafara, wanamwaga damu, wanasema maneno. Ile damu haiendi bure. Wale wanaopokea wale makuhani, wachawi, waganga na mizimu, ile damu wanaitaka, wanasemea vitu kwenye ule uhai wa damu, kwamba kwa damu hii tunayomwaga juu ya kaburi la babu yake, watoto wote waliozaliwa kupitia kizazi cha huyu babu hawataendelea, hawatafanikiwa, watakuwa wagonjwa, watakuwa nini. Tunakubaliana kwa agano la damu ya hii. Ule uhai unasema.